Ulikuwa wapi? Mbona tangia asubuhi sijakuona?
Nilikuwa kwenye matembezi tu ya kawaida.
Ukitaka kutoka inabidi uniambie, maana huku ni hatari sana.
Sawa, nimekuelewa. Ehe, alafu nimekumbuka kitu kimoja. Leo katika matembezi yangu kuna mtu mmoja nimekutana naye. Ila akanishangaza sana. Kaniambia hivi,
Najua unahangaika kwa ajili ya ndugu yako, ila usiwaze, atarudi pindi atapomaliza kazi zake.
Wewe ni nani?
Mimi ni Msamaria mwema.
Msamaria mwema? Wewe ni nani?
Mimi ni Msamaria mwema.
Kwa hiyo wewe huyu kaenda wapi? Hey! Hivyo ndivyo alivyoniambia. Sasa sijajua amemaanisha nini.
Sasa hiyo ni tatizo, na ndio maana nikakwambia ukitoka inabidi uniambie.
Eh? Kweli. Hili ni tatizo sana. Yule anajuaje matatizo yangu?
Ngoja nikuandalie chakula.
Okay, sawa.
Nimefurahishwa na utendaji wako wa kazi na imenilazimu nikuongezee nguvu.
Nashukuru sana na nitaendelea kufanya kazi zaidi ya hapo.
Vizuri. Pia endelea kumfunza yule kijana awe imara zaidi, azoee kazi zetu.
Usijali mkuu, sijawahi kufeli kwenye kazi zangu.
Okay. Kwa sababu kazi zipo nyingi, nimeamua nikuongezee vijana wa kazi.
Vijana wenyewe wapo wapi?
Geuka nyuma yako.
Sawa, nimewaona.
Okay. Utawapa majukumu yote.
Sawa mkuu.
Unaweza kaenda.
Sabrina!
Azaboi.
Ni mimi Azaboi. Hey, Sabrina. I say. Yaani leo nimeamini kabisa ile misemo ya wahenga kwamba binadamu wanakutana, milima haikutani. Yaani sikutarajia kabisa yani kwamba nitakuona yani mtu ambaye nimesoma naye, eh? Vipi Sabrina? Mbona huko wakati mimi nitarajia sasa hivi huko kwenye yaani mtumishi wa serikali hivi, umeona, kwa sababu darasani ulikuwa unatukimbiza sana, ulikuwa na akili Sabrina. Why? Mbona uko huko?
Azaboi bwana. Hujaacha tu matani yako toka shule yani. Nitegemea utaacha ukikua, kumbe hujaacha. Da, mimi huku ni nyumbani, ndo nilikokulia huku. Kule tulikuwa tunasoma tu.
Oh, kumbe ni kwenu huku.
Mimi na changamoto yangu moja hivi. Sasa kwa sababu mimi nina haraka sana, hebu nisaidie namba yako ya simu afu tuwasiliane. Sabrina Suzu unakuwa mweupe yani. Kweli kijijini kumekupenda yani, eh? Yaani umekuwa mzungu. Ese.
Ndio hiyo, utanicheki baadaye.
Nashindwaje kukucheki? Eh? So unajua shuleni tulikuwa nitakucheki bwana.
Haya.
Wakulungwa, nimeitikia wito wenu.
Kwa nini unakuwa mzembe kwenye kazi yako?
Naombeni mnisamee Wakulungwa, vijana wangu walikuwa wazembe kwenye kazi, ila nitajitahidi, palipopinda nitapanyoosha.
Sasa basi, hatuhitaji uzembe kama huu ujirudie tena.
Sawa, nimewaelewa.
Unaweza ukaenda.
Yaani hawa inabidi tu siku yao ni watoroke, maana maisha ya huku ni magumu sana.
Unachokifikiria nakijua. Nilishajaribu sana ila sikufanikiwa.
Ina maana wewe umesharidhika kabisa na maisha ya huku.
Hilo halikuhusu ukiendelea na hiyo tabia.
Kwa hiyo unanitisha, maana tangia nimefika huku sioni kazi ya maana mnayoifanya.
Muda ukifika utajua kazi iliyokuleta. Unakuwa mpingamizi mpingamizi sana.
Leo naona ameletwa mtu mwingine. Kwa vipi jamaa? Na wewe umeletwa huku kama mimi? Vipi bwana? Mbona uongei? Na huku hauwezi ukatoka. Yaani hapa kikubwa mimi na wewe tushirikiane ili mradi tuweze kukimbia.
Hivi unajua unaongea na nani?
Haina haja ya kukujua. Mimi na wewe inabidi tushirikiane tutoroke. Angalia kwanza kulipochafuka huko. Wewe unapajua huko?
Hebu kaa kimya. Hivi unadhani mtu akiingia huku ni rahisi kutoka kama unavyofikiria? Swala la kuondoka hapa, kata tamaa. Nakupa onyo, hayo mawazo yako yatakuponza. Kikubwa ufanye kazi tunazofanya sisi, kinyume na hapo hautokuja kuona familia yako tena.
Kwani we ni nani?
Haina haja kunijua, muda ukifika utanijua. Hivyo mdani unanitafuta nini? Si nilikwambia ndugu yako atarudi endapo akimaliza kazi zake. Ukiendelea na hiyo tabia hautakuja kumuona tena ndugu yako, utauponza. Naona unataka kunizoea sana. Mbwa ukimzoea sana unaweza ukaingia naye hata msikitini.
Leo ni siku rasmi ambayo tunakukaribisha kwenye kazi zetu.
Kwanza nyie huku mnafanyaga kazi gani?
Nyamaza, huyu ni mkuu, usimjibu unavyojisikia.
Kijana, nadhani ulikuwa na hamu unijue mimi ni nani. Mimi ndo mwamba wa hili pori lote.
Haina sababu ya kujua kuwa kwamba wewe ndo mwamba katika pori hili. Lakini ninachotaka kukijua, kwa nini mmenileta huku?
Kazi yako wewe.
Nyamaza. Ni kweli yupo sahihi, inapaswa ajue kazi iliyomleta. Sisi kazi yetu kupoteza watu wanaoingia kwenye hili pori, alafu kisha tunawatoa kafara.
Mnafaidika na nini?
Afu mpingamizi mpingamizi sana.
Usihoji sana. Kikubwa tukupatie nguvu kama tulizonazo sisi. Sasa hivi shakuwa mwanachama rasmi. Kazi njema.
Simama.